Karibuni ndugu watazamaji wa Kipalapala Online TV katika tafakari hii ya juma hili la 11 la mwaka. Katika juma hili masomo yetu yanatuongoza tuwe wavumilivu na kumtumainia Mungu katika yote. Tunasikia katika somo la kwanza Nabii Ezekieli anawatia moyo wa Israeli walikuwa wamekata tamaa baada ya kutekwa uhamishoni na kupelekwa uhamishoni, na kule wanakata tamaa kabisa wakiwa na mfalme wao Joakim. Lakini Nabii Ezekieli anawapa moyo anapotoa mfano wa Mungu kuchukua kijiti cha mti. Lile jiti lilikuwa ni kama sasa ufalme wa Israeli ambao sasa ni kama umeng'olewa, na anasema basi Mungu atachukua kijiti kile ataenda atakipanda juu mlimani, na baadaye kile kijiti kitachipua, kitakuwa mti mkubwa sana. Maana yake basi Waisraeli nao watarudia katika hali yao ya ukubwa na kuchanua, kwa maana Mungu alishatoa ahadi hiyo kwa mfalme Daudi. Na katika somo la pili tunasikia kwamba Mtume Paulo anajieleza kwamba sasa nguvu zimekwisha na anaanza kutafakari juu ya ufalme wa Mungu ambao anauendea, ambao mimi na wewe tunauendea pia kwa kifo. Lakini bado anajipa moyo kwamba bado ana kazi ya kufanya, kuhubiri neno la Mungu. Na somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mfano wa ufalme wa Mungu unafanana kama mbegu ndogo ya haradali ambayo inapandwa na baadaye inakuwa jiti kubwa, mti mkubwa sana, na ndege wanapata makao hapo. Maana yake ni nini? Basi tuwe wavumilivu katika kungojea ufalme wa Mungu, na hiyo mbegu ni neno la Mungu ambayo inapandwa, basi taratibu inakuwa na kukomaa kwa watu. Sisi tuwe wavumilivu katika kutafuta ufalme huo wa Mungu. Tunapitia changamoto nyingi kama wana wa Israeli, inaweza kuwa ni matatizo ya kiafya, matatizo ya kiuchumi, basi vita na mambo mengine kama hayo. Lakini basi sisi kama Wakristo tuwe wavumilivu, na ufalme huo tutaufikia kwa kuwa wavumilivu na kumtegemea Mungu katika yote. Tumtumainie Mungu. Mungu hawezi kutuacha. Kama hakuacha wana wa Israeli katika utumwa ule alikuwa nao, na Ezekieli akawapa moyo, Nabii Ezekieli akawapa moyo kwamba watachanua tena. Basi hali kadhalika na sisi tuwe na matumaini hayo. Wahubiri wa neno la Mungu wanapohubiri neno la Mungu wasikate tamaa pale wanapoona basi hawapati matunda kwa wale wanaohubiria wanayotarajia. Wajue kwamba watu wanabadilika taratibu. Ufalme wa Mungu unakuwa taratibu na wanabadilika taratibu. Tumwombe Mungu atusaidie sisi wahubiri tunaohubiri kwamba tusikate tamaa katika kazi yetu, tunapambana na mambo mengi, lakini pia na wale wanaopokea neno la Mungu wamtegemee Mungu, wataona matunda mazuri. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.